Ni Kigoma, mapokezi ya Zitto Zuberi Kabwe, mwami wa Kigoma. Barabara zimefungwa, ni harakati za kupigania ubunge katika jimbo la Kigoma mjini. Hapa wananchi wameitika, hii ni kiboko yao. Hatua hizi ni kuelekea mkutano ambao unafanyika Mwanga Community Center. Hapa mamia kwa maelfu ya wananchi wakitokea viunga tofauti vya mji wa Kigoma wanaitika.
Wananchi wa Kigoma, habari za jioni. Leo kweli huu ni mkutano wa heshima ya mji wetu. Asanteni sana, asanteni sana. Shout out kwenu wote, mmeonyesha kwamba huu mji ni wetu sisi. Kuna mtu nasikia aliweka gari katikati kuzuia watu wa Ujiji kupita. Watu wa Ujiji wakawaambia tutapindua na hilo gari, pisha. Na yeye nasikia ameukimbia mkutano. Hii ndiyo Kigoma, au sio? Kigoma ya nani? Kigoma ya nani? Kigoma ya nani? Asanteni sana sana. Tunaendelea na kampeni za uchaguzi. Tangu tarehe 28 tumeanza mikutano, tumefanya mikutano mbalimbali. Madiwani wetu wamefanya mikutano kwenye kata zote. Nawapongeza sana madiwani wa ACT Wazalendo na viongozi wote wa chama. Napenda kuwashukuru watu wote ambao mpo hapo meza kuu, mmenisindikiza leo, mmetuheshimisha sana, asanteni sana. Nawashukuru nyote ambao leo dunia nzima imeona. Maana yake tulipotangaza mkutano wa heshima ya mji, na CCM nao wakatangaza mkutano wao siku hiyo hiyo, tarehe hiyo hiyo, wao Buzebazeba, sisi Mwanga Center. Waonyeshe mkutano wao leo. Kuna watu buchache, sio watu wachache, watu buchache. Kazi kubwa ambayo tumefanya, na kuna watu walikuwa wanazunguka wanasema tulipokuwa viongozi hakuna ambacho tumefanya. Tuliamua kuchukua mambo yote tuliyoyafanya tukayaweka kwenye bango moja, muone wenyewe, na wao wanaosema hatujafanya kitu waone. Si mliona? Lakini tuchukulie kwamba nilikuwa mbunge hapa 2015 mpaka 2020 au 2005 mpaka 2015 kule Kigoma Kaskazini. Halafu ile sikufanya lolote, ile hamna barabara, hamna lolote mlofanya. Lakini kuna jambo moja tu ambalo huwezi kuninyang'anya, moja tu ambalo ningeacha kufanya chochote katika mkoa huu, katika mji huu, chochote kile. Hili moja, mimi binafsi, hata Mungu akiniita, na nimewahi kuwaeleza hilo, nitakwenda kufuata amri ya Mungu nikitabasamu. Niliwajengea heshima, niliwafanya watu wa Kigoma popote wanapokwenda watembee kifua mbele wakijidai bila uoga kusema wanatoka Kigoma. Ilikuwa watu wanaogopa kusema kwao ni Kigoma, Lakini nilirejesha heshima, na hilo kwangu mimi, heshima yako, utu wako kwangu mimi ni kubwa zaidi kuliko mabarabara, kuliko bandari, kuliko reli, kuliko chochote, kwa sababu ukishakuwa na heshima yako, ukishakuwa unathamini utu wako, unao uwezo wa kufanya chochote. Na hiyo ndiyo kazi kubwa ambayo niliifanya kwenu na nitaendelea kuifanya mtakaponirudisha tena bungeni tarehe 29 mwezi huu. Sisi sio raia wa daraja la pili katika nchi hii. Sisi ni Watanzania kama Watanzania wengine wowote. Maisha yangu yote ya kisiasa nimekuwa nikipigania haki ya uraia ya watu wa Kigoma, na nataka niwaahidi leo, sitachoka kuendelea kuwasemea na sitajali mtu nayemtetea ni wa chama gani, wa dini gani, anatoka jimbo gani, kwa sababu nimejipa huo wajibu ya kwamba kama ndugu zetu wa Masai, huwezi kutofautisha Mmasai wa Kenya na Mmasai wa Tanzania, hawasumbuliwi uraia. Kama ndugu zetu wa Makonde hawasumbuliwi uraia. Kama ndugu zetu wa Nyakyusa hawasumbuliwi uraia. Kama ndugu zetu wa kutoka Tunduma kule hawasumbuliwi uraia. Watu wote wa mipakani hawasumbuliwi uraia. Kwa nini watu wa Kigoma ndio wasumbuliwe uraia? Na waahidi nitaendelea kuwasemea, nitaendelea kuwatetea. Ninachokiomba tu, tarehe 29 mwezi Oktoba, nendeni mkawape salamu CCM kwamba Kigoma haichezewi, Kigoma ina maamuzi, Kigoma inampeleka mwami bungeni, au sio? Mtanirudisha bungeni? Wangapi wanasema mtanirudisha bungeni? Asanteni sana, asanteni sana. Tulifanya kazi kubwa, mimi pamoja na madiwani wangu kwenye halmashauri ya manispaa ya Kigoma chini ya meya wetu Hussein Ruhava, na mabadiliko makubwa tuliyaonyesha. Tulijitahidi kwa kadiri ya uwezo wetu kuhakikisha tunasafisha mji wetu, tunajenga barabara, tunajenga mifereji. Tulihakikisha tunaboresha shughuli za kiuchumi katika mji wetu. Tulihakikisha tunachochea miradi mikubwa ya kimaendeleo katika mji wetu, na tulikaa miaka mitano tu, mitano. Nataka niwaambie watu wa Kigoma, watu wa CCM wanafanya kampeni za mwaka huu, utadhani eti aliyekuwa mbunge 2020 mpaka 2025 ni Zitto. Mimi miaka mitano sipo bungeni. Miaka mitano nilipokuwa bungeni na tulipokuwa na halmashauri, tumeonyesha tulioyafanya. Wenyewe waonyeshe walifanya nini, waonyeshe, tushindane kwa hoja. Tumeonyesha kila tulichofanya na kila ambacho tuliacha tumekiandaa kukifanya, yote tumeonyesha. Ndugu zangu, wakati nachaguliwa hapa, kina mama zetu walikuwa wanapanga bidhaa na maziwa barabarani. Askari wa mgambo wa manispaa ilikuwa kila siku wanawakimbiza, kila siku. Nikachaguliwa kuwa mbunge, nikakutana nao, nikakaa na meya na mkurugenzi, nikawaambia mimi nimeishi Ulaya, nimesoma Ulaya, mitaa huwa inafungwa kuruhusu watu kufanya biashara jioni. Tutafute mtaa, tuuandae, tuufunge, tuweke pavements, tuweke taa, tuweke miundombinu inayotakiwa. Tukauteua huu mtaa ambao sisi tunauita mtaa wa marehemu Mzee Menge, lakini nyinyi maarufu ni Soko Marungu. Nikamleta Wa Denmark hapa hapa, nikatembea naye mtaani nikamwonyesha kulikuwa kuna mradi wa Denmark wanafadhili mji wetu unaitwa Local Investment Climate, wakatupa milioni 240, nikajenga soko hili mimi na madiwani wangu na meya wa manispaa. Mambo yetu yako wazi, yanaonekana. Hatuhitaji kudanganyia, hatuhitaji kudikira kwenye mambo ambayo tukuyafanya, kujifanya tuliyafanya. Sisi ndio ambao tumefanya kazi hii kwa na ushahidi tumeuonyesha. Watu wa Kigoma, turudisheni tena bungeni, nirudisheni mimi na madiwani, twende tukaendeleze kazi ambayo tumeifanya. Bado kuna mambo mengi sana ya kufanya katika mji wetu, tumeeleza katika kipeperushi chetu. Tunataka tukomeshe kina mama wanapoenda kujifungua kubeba mkoba, kulipa gharama kubwa, kutafuta mkoba. Kina mama mtakwenda kujifungua bila kulipa chochote. Mji wetu unakuwa, mji wetu unakuwa. Maeneo ambayo yalikuwa yanaonekana pembezoni mwa mji hivi sasa yanapata ujenzi mkubwa, lakini serikali ya Chama cha Mapinduzi haiandai miji yetu kwa ajili ya ukuaji huo. Tunataka tufanye mfano kwa miji kama ya Bangwe, mji wa Kagera na mji wa Gungu. Tuandae mpango kabambe wa miundombinu, iwe ni miji ya pembeni, kwa Kiingereza wanaita satellite towns. Haya ndiyo mambo ambayo tunataka kufanya. Haya mambo yote na mengi mtayaona hapa, siwezi kuyafanya nikiwa peke yangu. Yale mnayaona kwenye mabango ya ahadi, sikuwa peke yangu, niliyafanya kwa sababu tulikuwa na manispaa. Nilikuwa na uwezo wa kwenda kwa mfadhili yoyote, kwenda kwa waziri yoyote, kwenda kwa rais kumwambia mji umenituma kwa sababu mlinipa manispaa. Naomba mwaka 2015 mlinipa ubunge na madiwani 13. Nataka safari hii mtume ujumbe, mnipe ubunge na madiwani wote 19. Ubunge na nini? Mnanipa manispaa mipi? Wanaosema ni ubunge na manispaa nzima wanyoshe mikono niwaone. Na hii ndiyo timu yangu, hii ndiyo timu ya ushindi. Ni timu ambayo ina watu mahiri, ina wazoefu wa siasa za mji wetu na ina vijana ingizo jipya kwenye siasa za mji wetu. Ina madaktari, ina wasomi, ina watu ambao wanajua sekta binafsi katika mji. Ninawaomba sana hawa madiwani wangu wote hawa ndio timu yangu, hawa ndio watu ambao nataka tufanye nao kazi, tuendeleze pale tulipoishia mwaka 2020. Lakini nataka niwaambie watu wa Kigoma, huu uchaguzi ni uchaguzi muhimu sana kwetu. Huu sio uchaguzi wa mchezo. Maamuzi yenu kwenye uchaguzi huu yanaenda kupanda mbegu muhimu sana kwenye siasa za nchi yetu. Nadhani mnanielewa ninavyosema hivi. Kuna mambo ambayo siwezi kuyasema kwa uwazi, lakini nataka niwaambie, tukishinda kwa kishindo, kwa kura nyingi na kupata madiwani wote, mtanirahisishia sana kazi ya kupanda juu huko, kuweza kuhakikisha kwamba mabadiliko tunayafanya Kigoma tunayafanya Tanzania nzima. Mnanielewa? Mnanielewa? Wanaosema wananielewa wanyoshe mikono niwaone. Mnanielewa vizuri? Huu uchaguzi ni uchaguzi muhimu sana sana. Naomba sasa kwa niaba ya madiwani wengine wote 18, mgombea wetu wa udiwani wa kata ambayo tunafanya mkutano huu, ndugu Wakili Mubanga, aje hapa aongee kwa niaba ya madiwani wote na aombee kura wenzake, sababu najua mji Lazima uko hapa kwa aombee kura wenzake wote na aombee kura watu wa Mwanga Kaskazini. Ndugu Wakili Shaban Mubanga, njoo hapa uongee kwa niaba ya
ACT Wazalendo, mabadiliko na uwazi. Mama zangu, dada zangu, kaka zangu, shikamoni. Vijana wenzangu, mambo vipi? Nimepewa nafasi hii kuomba kura kwa mimi binafsi, lakini nawaombea kura na madiwani wenzangu, au sio? Mimi kwa majina naitwa Wakili Shabani Mubanga, ni mgombea udiwani wa chama cha ACT Wazalendo kata ya Mwanga Kaskazini. Wana Mwanga Kaskazini mpo hapa? Tumeshazungumza kwenye mikutano huko, mmeniahidi mtanipa kura za kishindo sana, na mmeniambia mtahakikisha Mwanga Kaskazini ndugu Zitto Zuberi Kabwe anapata kura za kishindo. Najua hamtaniangusha. Nichukue fursa hii kuwaombea madiwani wenzangu wote kwenye kata zao. Naombeni muwape kura za heshima, tukajenge manispaa yetu, tukajenge mji wetu pamoja na kaka yetu ndugu Zitto Zuberi Kabwe. Asanteni, nawapenda sana.